The things you hear affects your life.
Mambo uyasikiayo inaathiri maisha yako, kwa sababu imani inakuja tu kwa kusikia na kusikia tu neno la Mungu.
Because faith comes by hearing, and hearing the word of God. When you hear and hear,
Unaposikia na kusikia tena,
your faith will develop.
imani yako itajengwa.
And now it will instruct you on what you like and what you dislike.
Sasa itakuangiza ya kile ambacho unapenda na kile usichopenda.
Do I give you an example?
Je, niwape mfano?
If you get a woman, let's use women,
Iwapo ni utapata mwanamke, wacha nitumie mfano wa wanawake, ambaye kila mara yuko nyumbani
who is always at home and she loves Afro cinema.
na anapenda sana Afro cinema.
Unajua Afro cinema?
Je, mnajua Afro cinema?
She loves watching those things.
Anapenda kutazama filamu hizo.
You don't need to watch any other things or follow her up.
Hauhitaji kufuata matukio yale ingine ambayo anafanya.
Just listen to how she talks.
Wewe msikize tu vile ambavyo anazungumza.
Oh, Pastor, welcome, oh.
Oh, mchungaji, karibu home.
Welcome, oh.
Karibu home.
So because she has listened to that Afro cinema, she's now getting the language of Afro.
Kwa sababu amesikiza hiyo Afro cinema, basi amepata ile lugha ya Afro cinema.
My God, oh, my God, oh.
My God, oh, my God, oh.
Unajua huyu ni mtu wa Afro?
Utajua kwamba huyu ni mtu wa Afro cinema.
What you listen to will instruct even how you talk.
Kile ambacho unasikiza itaangiza hata jinsi unazungumza.
And I'm not lying to you.
Na sija kudanganya.
This woman soon and very soon,
Huyu mwanamke hivi karibuni
she will always go to Waganga.
ataenda kwa waganga.
Because Afro cinema, they will always finish with
Kwa sababu Afro cinema kila mara wanatamatisha kwa kwenda kwa waganga.
Okonkwo.
Okongo.
They go to Okonkwo.
Wanaenda kwa Okongo.
What you listen to, my sons and daughters, the youth,
Unachosikiza, wana wangu na mbili zangu vijana,
be careful with everything you listen to.
makinika na kila kitu ambacho unasikiza,
Even the music.
hata miziki makinika,
Be careful. Because if it is not glorifying the Lord
kwa sababu iwapo haimtukuzi Bwana,
or building this hope in your heart,
kujenga imani hii na tumaini ndani ya moyo wako
it will remove you from this hope.
itakutoa katika hili tumaini.
Hallelujah.
Hallelujah.
Be careful with what you listen to.
Makinika na kile ambacho unasikiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Technical, are we together?
Bwana mitambo, je, tu pamoja?
We have a blessed hope
Tunalo tumaini barikiwa
that is now instructing us on everything.
ambaye anatuangiza katika kila kitu.
And that's why be careful on whose message you are listening to.
Na ndiyo maana makinika na ni ujumbe wa nani unayemsikiza.
Not everybody who calls herself or himself a pastor is a pastor.
Si kila mtu ajiitaye mchungaji au agawa wa kike au wa kiume kwamba yeye ni mchungaji.
Majority are fallen.
Wengi wameanguka.
And many a times if you listen and listen to them,
Na ni mara mingi iwapo utawasikiza na kuwasikiza tena,
you will miss this opportunity of waiting upon the Lord
utaweza kukosa fursa hii ya kumngojea Bwana
and find yourself into the love of money
na ujipate katika tamaa na kupenda pesa na ufisadi wa ulimwengu huu.
and the corruption of this world. If you're getting it, clap to the Lord.
Iwapo unanipata basi mpigie Bwana makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
This hope here is now governing everything that we do in this life.
Ili tumaini hapa sasa inazitili na kuongoza kila kitu ambacho unafanya,
Because the Lord has restored and he has reserved enormous power
kwa sababu Bwana amewekeza na kuweza kuhifadhi nguvu ya ajabu kwa ajili ya kutukuzwa
for the glorification, for those who are waiting for the Messiah.
kwa wale wanaomsubiria Masia.